Yes, wapenzi watazamaji katika channel yetu ya YouTube ambao mnafuatilia vipindi hivi, bado tunaendelea kuhamasishana kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata video zetu kwa kila pale tunapozitoa. Leo nimekuja tena kwa mara nyingine tena kwa kijana wetu Muhammad kwa ajili ya kuendeleza mada mbalimbali na kuelezea mada mbalimbali ambazo zinahusiana na mahusiano. Lakini leo tuko katika mada nyingine kabisa, tutaelezea mada ya ubakaji, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi katika maredio, katika matelevision, kesi zimekuwa nyingi, watu wanabaka kwa wingi na hatujui sababu ni kitu gani. Sasa leo nimekuja kwa Muhammad hapa atueleze mambo mawili matatu ambayo yanapelekea vijana wengi kuingia katika ubakaji. Habari ya saizi bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Habari za familia?
Salama, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu, niko vizuri, niko freshi.
Fresh sana bana. Kwa nini watu wengi sasa hivi wameingia katika masuala mazima ya ubakaji, hasa vijana?
Asante sana, nashukuru kwa swali lako, kwa sababu ni swali ambalo lina run dunia. Kwa hiyo itakuwa ni urahisi kulielezea kutokana na kuwa ni jambo ambalo katika familia au katika jamii yapo hayo mambo. Sababu kubwa ambayo kwamba inapelekea vijana wengi waingie katika swala hili ni tamaa za kimwili, za kimwili.
Tamaa.
Tamaa kama nilivyosema ziko za aina mbili, kuna tamaa za vitu, lakini pia kuna zile tamaa za kimwili. Hapa nazungumzia tamaa za kimwili kwanza, kwa maana ya kwamba kijana mkubwa tayari anakwenda kuchukua mtoto tayari wa miaka 5, miaka 6, mtoto hata maana yake hajawa mtoto kabisa, lakini mtu anamchukua na tayari anamuingilia. Maana yake yule mtu, maana yake tamaa zake za kimwili ambazo kwamba na laana ndo ambazo zimempelekesha na zimepelekea kufanya vile. Na hizi tamaa zinakuja kulingana na jinsi mtu mwenyewe vile ambavyo anavyoishi, maana yake kakosa malezi, kwa sababu tamaa nyingine ni tamaa, sio kwamba mwanadamu hana tamaa, lakini zile tamaa nyingine vile zikija, basi ni tamaa ambazo kwamba si tamaa ambazo zilitakiwa uzipeleke kule ulikotakiwa ziende, bali kutokana na ile laana ya yule mtu, basi zinakwenda katika mazingira yale. Kwa hivyo la kwanza ni tamaa za kimwili ambazo wanazo vijana tayari au jamii zipo katika tamaa hizo, ndio maana ikapelekea swala hilo. Lakini pili, swala jingine ambalo kwamba linapelekea ni malezi. Malezi ndio kila kitu, na tukisema malezi tunaangalia zaidi katika utamaduni wetu ambao kwamba tunao Wazanzibari na Waislamu kwa ujumla, kuanzia katika mavazi. Tunaangalia sasa hivi wazazi wengi na kuwa watoto wao hata mazingira ya kuwavisha zile nguo ambazo ni za zamani, ambazo kuwa ni nguo za kustiri, ambazo kuwa ni nguo za heshima, inakuwa hakuna. Yani asili wapo wazazi ambao kwamba wamebaki katika ule utamaduni ambao unatakiwa, lakini wazazi wengi asilimia nyingi inakuwa wanakuwa hawawavishi watoto wao katika nguo za heshima. Sasa kijana ambaye kwamba tayari hajiheshimu, hajielewi, akimwona hata mtoto tu wa miaka 10, wa miaka 7, wa miaka 8, 10, 11, kutokana na kitu kile ambacho kwamba hakikuoa katika mazingira ya heshima, basi inakuwa anapelekea katika tendo lile, na likishapelekea katika tendo lile, ina maana tayari kunatokezea maharibiko katika familia. Lakini malezi hasa ndio sababu kuu ambayo inapelekea juu ya swala hili. Lakini sababu nyingine ni tamaa za vitu. Hapa nazungumzia vitu. Kwa mfano ndugu zetu hawa wanawake, hatuzungumzi wale watoto ambao kwamba hawajielewi wa miaka 5, wa miaka 3. Maana yake kwamba tayari huyu kashaanza kujua nini Vespa, nini kliki, nini gari. Nazungumza mtu huyo, mwanamke na huyo ambaye kwamba tayari kashaona watu wana mambo hayo, na yeye maskini kwao hakuna, basi tayari anajiingiza katika mkumbo wa vijana ambao kwamba tayari vitu vile yeye anataka kuvitamani na awe katika mambo ya kistarehe tayari muda wote tu akipiga simu hiyo ya safari yake anapelekwa, kwa sababu hiyo ndio saikolojia ya wanawake kwamba yeye akiwa na mtu mwenye gari, kumbe wale watu siku nyingine unaweza ukaona mtu kumbe ule mtu kumbe ni mshenzi, hujui, kumbe yeye ana watu wenzake ambao kwamba anapanga nao tayari, na wewe unaona ni mwenzangu hana shida, lakini baadaye wanakuja kupanga njama na wengine, tayari anakuta sehemu tayari wanakutokana na tamaa zako za kupenda vitu ambavyo kwamba huna, tayari anakufanyia vitendo viovu ambavyo kwamba ndio tatizo la jamii ya saa hizi lilivyo.
Okay, kwa hiyo kumbe tatizo la watu wengi kuwa wanaingia katika masuala mazima ubakaji, kwanza ni tamaa ya kimwili, kisha malezi hakuna, tatu tamaa ya kivitu.
Tamaa za vitu binafsi, vitu ambavyo kwamba sana hivi tunalenga kwa upande wa wanawake. Maana yake mtu tayari atataka vitu, lakini na mwanamume na yeye vile vile atahitaji tayari katika mazingira ya kwamba na yeye asaidiwe kwa kupitia mwili wa mwanamke. Sasa ikiwa kama tayari vile vitu unavitaka na wewe hutaki, tuseme labda na wewe vile vitu kushapewa, tunaelewana eh? Basi wengine wanachukua uamuzi kama huo, wanakutengenezea mazingira, lakini baadaye na wewe anakufanya kama hivyo. Kumbe kwa sababu kuna vitu ulimpa, alikupa, halafu wewe kuna vitu kitu ulimwahidi lakini hukumpa. Tayari wewe uko unazungusha, wakati yeye kashakupa vitu vyake ambavyo kwamba tayari mulikubaliana, alafu na yeye anatengeneza mazingira, kishatengeneza mazingira, basi ndio hicho kitendo ambacho kwamba kinafanyika kwa nguvu, kwa sababu unalazimisha, ana force kwa nguvu ili itokezee hilo jambo, kwa sababu naye kashatoa vitu vyake. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea kwa baadhi ya watu.
Kuna kipindi nilisikia watu wanasema, sijui kama ni sheria au ni watu wenyewe wanasema kwamba mwanamke akifika kuanzia miaka 18 au mtu yote anakuwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Sasa pale akiingiliwa mwanamke akisingizia kama kabakwa, mazali ashafika umri wa mtu mzima, hii inakuwa haisabiki kama kabakwa. Ili unalizungumzia?
Hizo ni sheria, kwa sababu katika sheria kuna sheria za kitwaghuti na sheria za Kiislamu. Kwa hiyo Uislamu hautambui jambo hilo, ila hapo ulipozungumza wewe ni suala la kiserikali zaidi, kikatiba. Kwa hiyo kama tukienda katika sheria za kitwaghuti, maana yake sheria ambazo kwamba si za Kiislamu, tayari kwa mazingira walioyaweka wao, hiyo haitizamwi sana kwamba labda kwamba amefanya kosa kutokana na kikatiba, sheria ya kikatiba. Lakini katika mazingira ambayo kwamba ni ya dini, hata awe vipi mtu, kwa sababu kubaka maanake ni kulazimisha, tayari kulazimisha mapenzi, tunaelewana. Na hii inatokezea kwa mwanamke mpaka mwanaume naye pia, kwa sababu hata katika surati Yusuf nafikiri tunaona jinsi Biblia alivyokuwa akitaka Yusuf. Kwa hivyo pia na wanawake na wao pia wanabaka, manake kubaka tafsiri ni kulazimisha ile kutaka mapenzi kwa nguvu kwa mtu bila ya ridhaa yake. Kwa hivyo katika dini, uwe na miaka 70, uwe na miaka 100, uwe na miaka mingapi, bado tu umechukulia wewe umebaka au umechukulia wewe umebakwa. Lakini kikatiba na sheria ambazo kwamba zimetungwa na watu wao ndo wameeleza hivyo, kwa maana ya kwamba ukishafikia umri wa miaka 18 au ukishapitiliza, we maana yake ni mtu mzima. Kwa hivyo unachokifanya chochote maana yake umekifanya kwa ridhaa yako.
Kuna wale wanawake wakubwa wanakuwa na mahusiano na watoto wadogo. Hii inazungumzia, je, hii ni kubaka au kulazimisha?
Kuna kubaka, kuna na kupenda, ni vitu tofauti. Wako sasa hivi watu ambao kuwa ni wakubwa, wametuzidi umri hata kama mimi na wewe, lakini wanakuwa wako katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo maridhiano yatakayopita baina ya hawa watu, maridhiano, kwa sababu kumbuka kwamba kubaka ni kuforce ile tayari, maridhiano yatakayopita haya, kama wao wameridhiana tayari, kwa tafsiri ambayo ipo tayari katika jamii na vichwa vya watu, tunaelewana, ile wanaita sio kubaka kwa sababu wameridhiana.
Yule ni mshangazi.
Ehe, lakini huyo huyo ambaye kama tunasema kama ni mshangazi au ni nani, huyo huyo wakati utakapo force tayari, utakapolazimisha sasa kufanya kitendo kile kwa nguvu, tayari yeye hajaridhika, basi wewe umebaka.
Jamaa, mwanamume anaweza kubakwa na mwanamke?
Naam, Qur'ani inaeleza katika surati Yusuf, mwanamke ana wanaume naye anabakwa. Na kubaka tafsiri nafikiri tushajua ni kulazimisha. Kwa hivyo ipo, lakini kikawaida ilivyozoeleka mwanamume ndo anayebaka, lakini si kawaida mwanamke ndo anayebaka. Kwa sababu inakuwa vipi? Tuzungumze ukweli, kwa sababu mwanaume asilimia nyingi yani wapo, yani Mwenyezi Mungu kashawafungua na kashawajalia, wapo ambao kwamba utataka tendo lile atakataa, wapo wanaokataa, lakini sio asilimia kubwa. Lakini mwanamke ilivyo yeye, ikiwa hataki sasa, ndo yale mazingira ya kubaka ndo yanatengenezeka, kwa sababu mwanamke siku zote anakuwa anaingia katika mazingira yale na mtu aliyemridhia. Yani mwanamke hafanyi yani na mtu aliyemridhia. Kwa hiyo kinyume cha kuridhika sasa kwa kulazimisha ndo inaingia katika hiyo tafsiri.
Okay.
Mwanamke akiwa amebakwa, wanakuwa wanaenda hospitali kupima kwamba ahakikishe kama huyu kweli kabakwa au hajabakwa. Kwa mwanamume, je, hii inawezekana kwenda kupima hospitali kama yeye amebakwa?
Mwanamume hatutafsiri hivyo kwamba kubakwa kwa mwanamume hapa tuna hali mbili. Tulisema kwa mwanamume pia naye anabakwa kama ambavyo kwamba kwa maana kwamba tunatafsiri hapa, naomba mfafanue kidogo. Tunaangalia yani mwanamke ana umri mkubwa kanitaka mie, mfano kwa kutaka yeye kimapenzi, analazimisha pale, tafsiri ya kubaka ishapita tayari. Lakini tunaangalia hao watoto wadogo nao wa kiume pia ambao nao pia wanaingiliwa katika kinyume na maumbile tayari. Hapa ndo natoka kwa chambua, ndio hilo swali lako ulioniuliza. Hawa pia na wao ndio naenda hospitali, unaangalia mtoto mdogo wa miaka 10, wa miaka 7 kaingiliwa kinyume na maumbile tayari, unaenda hospitali tunamwangalia naye tayari vile vile kama vile ambavyo kama anaenda kuangaliwa mtoto wa kike. Lakini hapa katika mtoto wa kike tunaangalia kwamba mazingira yale ya maumbile yake, je, yanaonesha kweli kama maanake hichi kitendo ni mtu ambaye kakizoea au ni kweli amelazimishwa? Kwa sababu muda mwingine anafanya hili tendo ambalo kwamba tunalizungumzia hapa, lakini kawa kumbe yeye kashazoea yale mambo, kuja ukaingia katika mkenge, maanake pale mswala umekuangukia wewe. Kwa hivyo nasubutu kusema kwamba hata mwanamume na yeye ikiwa kashaingiliwa kinyume na maumbile na tayari ishatengenezeka tafsiri ile kwamba tayari huyo hapa anayekabaka na jamii tayari ishapata ushahidi, na ndio maana wale wanapeleleza, wanapeleka hospitali tayari na wanachunguza na kila kitu na madaktari kila kitu, na yeye pia tunamwangalia kwa sababu tunaangalia sehemu za siri ziko vipi tayari, kama zitakavyokuwa madokta ndio watatoa majibu.
Okay, sasa kwa kumalizia, maana magharibi imeingia, una lipi la kuambia wazee juu ya swala zima la kuwalinda watoto wao ili wasiingie katika masuala mazima ya kubaka na kubakwa?
Asante. Kwanza tunarudi, sababu kubwa ni malezi, kwamba wazazi malezi tujitahidi, kwa maana ukishajitahidi kwenye malezi kila kitu kitakaa sawa. Lakini pia wazazi wawe ni waangalifu zaidi ya watoto wao, waangalie wale watoto rafiki yake ni nani na yuko vipi, kwa sababu mtoto anaweza akawa na tabia ambayo kwamba wewe huijui kwa muda ule, utaweza ukagundua baadaye. Hata wazazi na washauri waangalie rafiki wa watoto wao ambao kwamba nani mtoto wangu rafiki yake ni nani, mtoto wangu na rafiki yake ni nani, na wazazi wajue na wafuatilie mienendo na tabia na silka za watoto wao. Tunaelewana? Kwa sababu utakapokuwa kumfuatilia mtoto wako utafahamu zaidi, kwa sababu wazazi wengi wanaona sasa hivi kulea ni kumpa mtoto simu kubwa, ni kumpa mtoto chakula, nguo. Tunaelewana, akiwa labda ana shida ya pesa, ndo wazazi wa sasa hivi wengi 90% ndio wako hivyo, wanaona washamaliza kulea. Kumbe hata kile kitendo cha kumfuatilia mtoto wako, rafiki yake ni nani, mienendo yake ni ipi, tabia yake ni ipi, ile pia ni sehemu ya malezi, na ile pia sasa hivi imepotea, na ndio maana haya matendo tayari. Kwani zamani ilikuwa hakuna watu, zamani ilikuwa hakuna vijana ndani, mbona ilikuwa haya mambo ilikuwa hayapo? Kwa nini amezidi sasa hivi? Ndio tunasema kwamba ile mienendo na ile tabia, na tukiongeza na simu za smartphone ambazo kwamba vijana tayari na wazee tayari wananunulia watoto wao, hizi pia nazo zinakuwa katika mazingira ya kuchangia katika mazingira makubwa, pamoja na kwamba mtu kama mtu binafsi anakuwa na hisia zake, lakini hili pia ambalo kwamba linaendelea nalo pia linachangia. Kwa hiyo ushauri wangu, wazazi waweze kuwafuatilia watoto wao hatua baada ya hatua, lakini pia wazazi pia wanatakiwa wajitahidi katika malezi. Huo ndio ushauri wangu.
Bana, nakushukuru sana kwa kuacha muda wako na kutoa madini kama hayo. Wapenzi watazamaji, nafikiri bila shaka mmepata mambo mengi sana kwa kijana wetu Muhammad kuhusiana na masuala mazima ya ubakaji. Kwa nini ubakaji umekuwa mwingi sana? Wazazi tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika malezi ya dini, lakini pia tujitahidi sana wazazi kuwalea watoto wetu katika maadili ya Kiislamu, na malezi ndio kitu bora sana. Kwa mimi napenda kutoa nasaha hizi kama alivyotoa kijana wetu Muhammad kwamba wazazi, ili tuepukane na watoto wetu kubaka na kubakwa, basi tuwalee katika malezi mazuri ya dini ya Kiislamu. Usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kuna madini mengi yanakuja hapo mbele. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost pale. Muhammad, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru Mungu akitujalia tutaonana siku nyingine ili kuweza kujadili vitu vingine ambavyo vipo katika jamii zetu.
Okay, sawa, tuonane next time.